Maswali.
Tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Joel Mwaka Makanyaga, mbunge wa Chilonwa, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kurekebisha barabara inayounganisha vijiji vya Msanga na Kawawa ambayo ni muhimu sana kiuchumi katika kata za Msanga na wilaya ya Chamwino na kulijenga daraja husika ili kuweza kuboresha mawasiliano ya vijiji hivi viwili na masuala ya usafirishaji? Selemani Jafo, naibu waziri, anatoa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Joel Mwaka Makanyaga, mbunge wa jimbo la Chilonwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na umuhimu wa barabara hii, serikali katika mwaka wa fedha 2015-2016 imetenga shilingi milioni 46.3 kwa ajili ya kujenga kivuko, yani box culvert, kuichonga barabara kwa urefu wa kilomita 5 na kuiwekea changarawe sehemu korofi yenye urefu wa kilomita 4. Aidha, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 barabara hii imeombewa shilingi milioni 130 kwa ajili ya ukarabati ili kuifanya ipitike wakati wote.
Mheshimiwa Joel Makanyaga, swali la nyongeza. Mheshimiwa Lubeleje, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa jimbo la Chilonwa na jimbo la Mpwapwa vinapakana, na kwa kuwa matatizo ya barabara ya jimbo la Chilonwa ni sawa kabisa na matatizo ya jimbo la Mpwapwa na Kibakwe na Kongwa. Sasa je, Mheshimiwa Naibu Waziri, utatusaidiaje wananchi wa jimbo la Mpwapwa kuhusu barabara ya kutoka Lupeta, Bumila, Makutupa kwenda Mbori, Mangweta mpaka Mlali mpaka Pandambili? Barabara hii barabara iko chini ya TANROADS, lakini muda mrefu sasa haijatengenezwa, pamoja na barabara ya Mkanana, Majami pamoja na Nana. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali itoe tamko kuhusu barabara hii, ni lini itaanza kuzikarabati.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Lubeleje kama nilivyosema wiki zilizopita kwamba greda la zamani makali yale yale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii anayosemea Mheshimiwa mbunge ni kwamba kabla ukitoka na huku baada ya kuvuka pale Kibaigwa unafika sehemu inaitwa Panda Mbili, unapita ile barabara ambayo ni ndefu sana, inapita Mlali, inapita Chamkoloma, inapita Makutupa, inaenda kule mpaka mbele, lakini katikati inapita Mangweta mpaka unafika pale Mpwapwa mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni barabara ndefu kwa kweli, lakini kijiografia ni barabara ambayo watu hao wakati ambao zamani walikuwa wakipitia barabara kupita Kibaigwa kuzunguka huku walikuwa na tatizo kubwa sana. Kufunguka kwa barabara hii kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, imesaidia sana watu wa eneo hilo. Na barabara hile nilikwambia Mheshimiwa mbunge ni kwamba takriban mwezi uliopita nilipita mimi mwenyewe kwa gari yangu. Nimeiona na kiufasaha ni kwamba ukiangalia katika vitabu yenyewe imejiainisha katika vitabu vya mfuko katika barabara za TANROADS kwamba ni miongoni mwa barabara zitafanyiwa matengenezo. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba Mheshimiwa Lubeleje ni kwamba barabara itaendelea kutengenezwa ili mradi watu wa maeneo yale ambao najua kwamba haswa swala zima la uchumi wa eneo lile unakuwa kutokana na ujenzi wa barabara ile, basi naamini kabisa serikali kwa sababu imetenga katika bajeti ya mwaka huu wa fedha katika swala zima la ukarabati wa barabara ile, ukarabati huo utaendelea kufanyika kama ilivyokusudiwa.
Mheshimiwa Martha Mlata.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kama ilivyo kwenye vijiji vya Msanga, Kawawa na kadhalika katika jimbo la Chilonwa, ndivyo ilivyo katika wilaya ya Mkalama kwenye kata ya Msingi pamoja na kata ya Kinyangiri, vijiji vya Ishinsi pamoja na Kidi na Lelembo. Vijiji hivi mvua inaponyesha vinakuwa ni kama kisiwa kwa sababu vimezungukwa na mito ambayo haina madaraja. Hivyo wagonjwa wanapougua kibebwa kwenye machela hawawezi kuvuka.
Na matokeo yake wengine wanaweza wakapoteza maisha. Je, serikali inasemaje kuhusu kuwawekea madaraja ya kuvuka wakati wote vijiji hivi nilivyovitaja? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la meti wangu Mama Martha Mlata, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kwamba tulipokea ombi hili kwanza, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba siku ya tarehe 25 mbunge wa Mkalama amenialika kwenda jimboni kwake kwa ajili ya ukabidhi madawati. Na hili naomba niseme, maana tunazungumza Jumamosi hii inayokuja. Nitapofika kule Mkalama, miongoni mwa eneo ya kuyatembelea, baada ya kuhakikisha tunazindua baada ya ile miradi ambayo mbunge amekusudia, ikiwepo madawati na mambo mengine, lakini tutaenda kutembelea maeneo haya ikiwezekana, tuweze kubaini nini kinatakiwa kifanyike ili mradi wananchi wa jimbo la Mkalama waendelee kupata huduma.
Mheshimiwa Venance Mwamoto.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nataka kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano ni wizara ambazo zinashabihiana katika utekelezaji kwenye maeneo ya wilaya yetu, na kwa kuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo hakuna barabara wala hakuna mawasiliano, kwa mfano kata ya Mahenge katika kijiji cha Ilindi na Magana, kata ya Ruaha Mbuyuni katika kijiji cha Ikula na kata ya Nyanzwa katika kijiji cha Nyanzwa, hakuna mawasiliano, hakuna barabara. Serikali inasemaje kuboresha maeneo yao ili wale wananchi nao wahisi kwamba wapo Tanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kakangu Mwamoto, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, analozungumzia Mheshimiwa Mwamoto ni jambo la msingi, na kama serikali naomba niseme kwamba ni haki ya serikali kusikiliza kwanza. Ni haki ya serikali kusikiliza, lakini ikijua kwamba katika ujenzi wa barabara una vipaumbele vyake kutokana na sera ya barabara. Watu wengine wanaweza wakashangaa kwa nini barabara kutoka airport kwenda nani kila wakati inakarabatiwa. Ni kwamba barabara ikiwa bora lazima kwanza inakarabatiwe kwanza. Lakini barabara ambayo ikiwa korofi inawekwa kwa kipaumbele cha mwisho. Barabara ambayo haijafunguliwa maana yake inakuwa kipaumbele cha mwisho kabisa. Kwa hiyo jambo la msingi ni maana yake lazima katika ukiangalia hata mfuko wa barabara maana yake hautoelekeza katika kufungua hizo barabara mpya. Nini kifanyike? Maana yake lazima tubuni mipango mingine mikakati jinsi gani tutafungua barabara hii. Na Mwamoto, najua kwamba tarehe 18 mwezi huu wa 7 nitakuwa jimboni kwako katika kutembelea. Naomba tufike maeneo hayo tubainishe kwa pamoja. Katika ziara yangu naanzia mkoa wa Iringa katika jimbo la Kilolo. Tutakaa pamoja kama nilivyokuahidi, tutatembelea kubaini nini tufanye kwa pamoja, ni mkakati gani tutafanya ili mradi wananchi wa eneo hayo waweze kupata huduma wanayokusudiwa, na kwamba wanao akili kwamba Mwamoto aliyokuwa DC sasa ni mbunge katika jimbo la Kilolo anaenda kufanya kazi.
Tunaendelea. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka ruzuku katika hospitali ya rufaa ya Haydom ya mkoa wa Manyara ambayo pia inatumika na mikoa ya Singida, Simiyu na Arusha pamoja na jimbo la Meatu? Swali hilo limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya Haydom kwa sasa inatumika kama hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Manyara kupitia tangazo la serikali namba 828 la tarehe 12 Novemba 2010. Serikali imeweka utaratibu wa kuipatia hospitali hii ruzuku ya serikali kwa ajili ya dawa na vifaa tiba kupitia mfuko wa pamoja wa afya pamoja na kulipa mishahara ya baadhi ya watumishi wanaotoa huduma katika hospitali hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2015-2016 hospitali hiyo imetengewa shilingi milioni 134.04 kwa ajili ya dawa na uendeshaji wa shughuli za hospitali. Kati ya fedha hizo zilizopokelewa ni shilingi milioni 111.5. Vile vile hospitali hii imetengewa shilingi milioni 570.6 katika bajeti ya mwaka wa fedha 2015-2016 kwa ajili ya kulipa mishahara kwa watumishi wa serikali wanaofanya kazi katika hospitali hiyo. Kwa sasa serikali ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha mkataba wa utoaji huduma ya afya, lengo likiwa ni kuimarisha huduma zinazotolewa katika hospitali hiyo ambayo inahudumia mkoa wa Manyara pamoja na mikoa jirani.